Leo niseme nini? Bwana akaniambia leo endelea kuzungumza na watoto wa mahali hapa kwa habari ya wrong identity, kukosewa kwa utambulisho wako, kukosekana kwa utambulisho wako. Sema amina. Kwa nini? Kwa sababu shetani anaweza akakuruhusu uende kanisani na asiwe na mashaka na wewe. Kwa nini? Kwa sababu anajua ni eneo gani ambalo anaweza akakukamata wewe. Ninaona leo ukitoka katika jina la Yesu, sio mara moja wala mara mbili. Tumekuwa tukiona hata kwenye maandiko shetani akijaribu kutumia uongo kutaka kumdanganya muhusika ambaye anatakiwa akae kwenye hatima yake. Kipindi cha Yusufu, baba yetu Yakobo, naye pia aliweza kudanganywa. Kuna muda, kuna wakati ilifika akapelekewa habari ya kwamba mtoto wake kipenzi amekufa. Amekufa kwa nini? Kwa sababu ya kanzu ambayo aliiona. Hakujithibitishia kwamba yule mtoto amekufa, ila alipelekewa ujumbe ya kwamba mtoto amekufa. Kanzu ilikuwa ni ya mtoto wake, ila damu ilikuwa ni ya mbuzi, ni ya kondoo. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina tena na ubarikiwe. Inawezekana na wewe pia unaishi katika uongo huo. Haleluya! Maisha unayoishi sio maisha yako. Hatua unazopiga sio hatua zako. Nataka nikutangazie leo, utatembea kwenye hatua zako katika jina la Yesu. Ndio maana sisi tunaozijua hizi siri, sisi tunaozijua hizi siri. Baba yenu alipoanza tu kusema naona vazi, nikaanza kujua hili vazi linaenda Mbeya. Kwa nini? Kwa sababu inamchukua mtu mwenye kufahamu, inamchukua mtu mwenye kujitambua. Unajua, ndio maana nimesema shetani hawezi kukuogopa kwa ujio wako wa kuja kanisani. Shetani kinachoweza kumtisha kwenye maisha yako ni namna ambavyo wewe unaweza ukaendana na neno la siku hiyo. Sema amina. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina tena. Mungu wetu ni Mungu mwema. Anasema ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, anasema ni mawazo yaliyo mema ya siku zenu za mwisho. Na naamini hizi ndio siku zetu, ndio siku za mafanikio yetu, ndio siku za kuinuka kwetu. Ndio maana kama ulikuwa na changamoto yoyote, nataka nikuambie huo ni utambulisho wa uongo kwako. Najua watoto wengi wa Mungu wamekuwa wanapita katika nyakati ngumu sana, na wengi wanapita katika nyakati hizo kwa sababu tu ya kutokujua, kwa sababu tu ya kufichwa utambulisho wako. Ni nani ambaye aliamini Matendo naye pia atasogeza jiko? Kimtazama hivi unaweza ukasema huyu kama vile bado. Kwa nini? Kwa sababu tuna watu tofauti tofauti. Kuna watu ni manene, mabonge na nini, lakini anaogopa kuoa. Kwa nini? Kwa sababu shida sio kuoa, shida iliyoko ndani Ya huyo mtu, ni shida inayotokana na huyo mtu kukosa kujua utambulisho. Unajua, kadiri utakavyokuwa unazidi kukua, na ndivyo kadiri mambo mengi ya kitoto yatakapoanza kuondoka kwenye maisha yako. Ndio maana kuna muda mimi nimeshasahau hata kuombea chakula. Wakati mwingine napata tabu sana. Unajua, ukishaenda kwenye masherehe huko, wakikuona mchungaji huko, wanaamini kwamba unajua kuombea kila kitu. Sasa mimi kwa mimi binafsi, kwa mtu ambaye najitambua, mimi sio mtu wa kuombea chakula. Mimi hata nikija kwako tu, kwa sababu najua umepika vizuri, na mimi nitafurahia mapishi. Sitajali sijui kuna sumu, sijui kuna madhara, sijui kuna nini. Anasema mtakula vitu vya kufisha, lakini havita. Kwa nini? Kwa sababu najitambua. Sijui swala la kuoa, sijui swala la kuolewa. Najua Mungu alimuumba mtu mwanamke na mtu mwanamume. Inawezekana ni tasa hiki shetani anakuendelea kukuhubiria na kuambia wewe hautazaa. Mungu sio mjinga, singekupa manyonyo. Haleluya. Unapewa manyonyo, umepewa kwa ajili ya kwenda kufanyia fashion, ajili ya kunyonyesha mtoto. Kwa hiyo unaweza ukanikuta kwa namna moja au nyingine, eti nimeingia kwenye mfungo, niko kwenye mfungo, alafu watu wakiniuliza kwa nini unafunga? Sasa natafuta Mungu ili nizaa. Hapana, ni wrong identity yako. Haleluya. Mungu anasema alituumba vizuri na kwa mfano wake alitufananisha, alituumba tukazae, na sio kuzaa tu, ni pamoja na kujaza ulimwengu. Sasa hadithi hizi za tasa na mambo mengine zinatoka wapi? Sema amina na ubarikiwe. Kwa hiyo leo natamani nikufundishe kitu. Unaweza ukawa umeokoka na uokovu haujakusaidia mpaka leo. Kwa nini haujakusaidia? Kwa sababu kuna eneo shetani amekufunga. Wangapi mnanifahamu vizuri? Mnanionaje afya yangu ya kipindi hiki na kipindi kilichopita? Sasa hivi nimenoga, nimependeza. Kuna maneno mengine sio mazuri kuhubiri kwenye maeneo mengine. Sasa hivi sifungi. Haleluya. Ninamuomba Mungu nisifunge. Sema amina. Sema amina. Kwa nini? Kwa sababu najua kufunga ni gharama. Ni gharama. Ni gharama ya mahusiano kati yangu na sifungi kwa sababu eti watu wanasema ufunge. Nafunga kwa sababu namjua Mungu. Ndio maana nikichukua hatua ya kufunga ni lazima nihakikishe kwamba kuna jambo fulani litatokea katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Sema amina. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo vinalitesa kanisa ni watu kuishi kwa mazoea. Ni watu kuishi kwa mazoea. Watu hawajafika mahali wakajua namna nzuri ambayo wanaweza wakamfanyia Mungu ibada. Na nataka nikwambie, ibada ya kweli ya Mungu sio ibada ya mazoea. Hakuna mtu ambaye anaweza akakufundisha wewe namna ya kumfanyia Mungu ibada, ila Roho Mtakatifu pekee ndiye anayeweza akakufundisha wewe nini maana ya ibada. Najua kujitambua kwa mtu kunapelekea mambo mengi sana ya mtu kuanza kuondoka kwenye maisha yake. Kuna vitu havihitaji uombewe, kuna vitu hauhitaji ufunge, wala kuna vitu hauhitaji vikulize. Unahitaji tu shule, unahitaji tu ujifunze ili uweze kutoka kwenye eneo ulilowekwa na kwenda kwenye eneo ambalo utakutana na muujiza wako. Shetani haogopi wokovu. Ndio maana unaweza ukawa umeokoka na bado ukawa jitu la udhi. Shetani anamwogopa mtu anayejitambua. Unajua kuna muda, kuna wakati kwa sababu ya ibada za mazoea, unajua mimi ni kawaida yangu kila Jumapili nitachomolewa mapepo. Mapepo hawezi yakakaa kwa mtu anayejitambua. Ukiona mapepo yanakaa kwa mtu, watu wengi ambao wanatembea na mapepo ni wale wasiojitambua. Sijui kama anasema na watu. Unajua kwa nini nilikuwa namsikia Roho wa Bwana ananiambia hivi? Kuna mwingine yuko hapa, tukimwombea hapa mapepo hawezi kulipuka, ila anamsubiri kwenye miti kule. Na huwa anamhubiria kabisa, tunamjua baba yako. Yaani baba yako ukifika atatuchomoa. Ila wewe kwa kuwa huna uwezo wa kutuchomoa, tunakusubiria. Kwa nini? Kwa sababu shida sio neno la Mungu linalofundishwa kwako. Shida ni ule utambulisho wako kwa Mungu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Uliza jirani yako, wewe ni nani? Anasema nini? Anasema yeye ni Martha. Ninaona mkibarikiwa sana leo. Najua somo kama hili Mungu alinipa kipindi ambacho nilikuwa kwenye tafakari kubwa sana. Na tafakari yangu ilianza ni pindi ambapo mtoto anazaliwa. Najua unapozaliwa ndio kipindi ambacho utambulisho wako huwa unaanza. Ukiachana ule utambulisho wa baba. Baba anakuwaga na utambulisho wake. Haleluya. Haleluya. Baada ya kuzaliwa baba anakuwaga na jina lake. Ukiachana na baba, mama naye pia huwa anakuwa na jina lake. Babu naye pia huwa anakuwa na jina lake. Na bibi pia naye huwa anakuwa na jina lake. Na majirani pia huwa wana majina yao. Haleluya. Haleluya. Na kila jina huwa linakuwa na madhabahu. Na kila jina huwa linakuwa na madhabahu. Na ndio maana kuna watu mko mahali hapa tumejitahidi sana kwa muda mrefu sana. Nilikuwa naona hata baba alipokuwa anatoa unabii alikuwa anatoa vazi pamoja na jina. Ni kweli unaweza ukapokea vazi kama jina lako halitabadilishwa, unaweza ukaendelea kuishi katika hali ile ile uliyokuwa nayo. Na ndio maana kama kuna kitu ambacho ninatamani leo tumuombe Mungu atufungue ni pamoja na kutoka kwenye utambulisho mbaya. Haleluya. Utambulisho mbaya. Kila mtu naamini ana jina nyuma ya maisha anayoishi.
Na kiukweli kabisa tunachokiona kwako sio tena zile baraka za Mungu. Tunachokiona kwako ni ule utambulisho wa jina ulilopewa, ambalo kimsingi leo kwa kuwa umevaa vazi, ni maombi yangu pia na utambulisho wako ubadilike katika jina la Yesu. Haleluya. Basi tutaenda kuweka msingi wa neno katika kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 4.
Maneno ya Bwana yanasema,
Ndio.
katika habari za kuzaliwa kwako,
Na katika habari ya kuzaliwa kwako,
siku ile uliyozaliwa,
siku ile uliozaliwa,
kitovu chako hakikukatwa,
kitovu chako hakikukatwa, muunganiko wako haukukatwa. Ehe.
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe,
Wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, wala ukuoshwa kwa maji. Pastor Dave, naomba unisaidie maji. Naomba. Wala ukuoshwa kwa maji. Aha.
hukutiwa chumvi hata kidogo,
Ukutiwa chumvi hata kidogo. Aha.
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Wala ukutiwa katika nguo kabisa. Haleluya. Kitu cha kwanza ambacho ameanza nacho hapo ni kitovu kukatwa. Kitovu kukatwa. Haleluya. Muunganiko wa mama na mtoto uko kwenye kitovu. Kitovu ndio sehemu ambayo mtoto analia chakula. Haleluya. Ndio maana ukienda kwenye kabila nyingine kuna kitu ambacho huwa kinaitwa jina la kitovu. Sema amina.
Amen.
Jina la nini? La kitovu. Sasa hapa tunaambiwa kwamba kitovu chako akikukatwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba una utambulisho wa Mungu, bado kuna utambulisho mwingine wa kiroho ambao unapinga maisha yako, ambao unazuia maisha yako. Ninaona leo ukitoka katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu huo utambulisho unaosimama kwenye maisha yako unakwenda kukuachia katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Mnanielewa? Somo langu linakuwa gumu kidogo kwa sababu nataka nakuwa naletewa vitu vingi na mimi napokea vitu vingi. Hebu tusimame kidogo. Nyanyua hiyo mikono yako juu kwanza. Funika macho. Roho Mtakatifu,